Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameshambulia eneo la viwanda la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ZNPP kwa kurusha roketi nyingi za Uragan siku ya Jumapili. Renat Karcha, mshauri wa mkuu wa kampuni ya uhandisi ya nyuklia ya Rosatom ya Urusi, anasema Jumatatu. Nikimnukuu, anasema askari wa Kiukraine walipiga eneo la viwanda kwa kutumia mfumo wa Uragan. Kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyejeruhiwa, alisema na kuongeza kuwa karakana yenye mabasi yaliyotumiwa kubeba wafanyakazi wa kiviwanda iliharibiwa. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, Jumamosi alisema kwamba ukanda wa pwani wa Energodar ambapo Zaporizhzhia NPP iko ulishambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine, huku takriban makombora 15 yakiripotiwa. Kulingana na Rogov, moto huo ulielekezwa katika eneo la kilomita 2 kutoka kwa kinu cha nyuklia. Hayo yakiendelea, mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov anasema kuwa wanajeshi wa Urusi wanaoshiriki katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi wamekuwa wakisukuma kwa utaratibu mstari wa mbele kurudi kwenye eneo la adui. Anasema utabiri ni mzuri sana, Kadyrov alisema kwenye kituo chake cha Telegraph. Vikosi vyetu vinasukuma kwa kasi mstari wa mbele katika eneo la adui, wakati huo huo wakitimiza moja ya kazi kuu za operesheni nzima maalum, ile ya kutangaza Ukraine. Hatukutarajia chochote kidogo kutoka kwa vijana wetu. Alibainisha kuwa askari walikuwa wameunganishwa tena kwenye mstari mzima wa mbele na vikosi vilivyopatikana vilihamishiwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Anasema kwa kuongeza, usaidizi wa vifaa wa jeshi umepangwa vizuri. Kwa maneno mengine, askari wetu sasa wako katika nafasi nzuri zaidi ambayo inaonekana vizuri katika kushindwa kwa jeshi la Ukraine katika nyanja nyingi na hasara kubwa. Sasa katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa Ukraine walishambulia mji wa Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwa kutumia mifumo ya mizinga 155 ya silaha inayotumika katika nchi za NATO. Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine unaripoti Jumatatu. Unasema shambulio la makombora kwenye makazi ya Kreminna lilifanywa na wanajeshi wa Ukraine majira ya saa 8:30 saa za Moscow kwa kutumia mifumo ya mizinga ya 155 mm. Makombora manne yalirushwa. Taarifa kuhusu hasara zinazowezekana zinathibitishwa. Jumapili usiku, wanajeshi wa Ukraine walishambulia mji wa Svatovo katika eneo la Lugansk People's Republic kwa kutumia mifumo ya mizinga ya 155. Lakini hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimeshambulia zaidi ya maeneo 230 ya jeshi la Ukraine wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Jumatatu. Anasema ndege zenye mbinu za kiutendaji, wanajeshi na makombora pamoja na mizinga viliharibu vitengo 83 vya silaha za Kiukraine kwenye sehemu za kurusha na pia wafanyakazi na vifaa vya kijeshi katika maeneo 156. Vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa wanajeshi wa Ukraine kwa nguvu ya moto katika maeneo ya Kupiansk na Krasny Liman na kuwaondoa wapiganaji wapatao 70 katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vinaendelea na mashambulizi katika eneo la Donetsk na vimefanikiwa kuzima mashambulizi ya kukabiliana na jeshi la Ukraine. Hasara pia za jeshi la Ukraine katika mwelekeo huo zilifikia wafanyakazi 30, magari mawili ya kijeshi na lori tatu za kuwachukua wanajeshi. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia vilidungua ndege mbili za kivita aina ya MiG-29 na helikopta mbili za Mi-8 za jeshi la wanahewa la Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk siku iliyopita. Uwezo wa ulinzi wa anga wa Urusi licha ya kudungua ndege hizo mbili za jeshi la wanahewa la Ukraine ilikuwa ni katika makazi ya Rodinskoye na Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Isitoshe, walidungua helikopta mbili za Mi-8 katika maeneo ya jamii za Kurakhovo na Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vile vile vilinasa makombora mawili ya Kiukraine ya Tochka-U na roketi mbili za HIMARS katika mkoa wa Kherson. Kwa kuongezea, uwezo wa ulinzi wa anga wa Urusi umeharibu ndege sita zisizo na rubani za Kiukraine katika maeneo karibu na makazi ya Gulikovo, Ploshchanka, Melovatka na Popasnaya katika Jamhuri ya Watu Lugansk, pamoja na Teni katika mkoa wa Kharkov na jiji la Donetsk. Wanajeshi wa Urusi waliteketeza ghala la risasi la kikosi cha 102 cha ulinzi wa eneo cha jeshi la Ukraine katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kwa kuongezea, Kumbuka hayo yalikuwa ni katika eneo la makazi ya Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vile vile vikosi vya Urusi viliharibu mfumo wa roketi wa kurusha aina ya Grad wa jeshi la Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile jeshi la Urusi limeharibu kizindua roketi cha Smerch cha Ukraine ambacho kimeharibiwa kwenye eneo la makazi ya Zeleny Gai katika mkoa wa Kharkov. Sasa nikwambie kwa ujumla vikosi vya wanajeshi vya Urusi mpaka sasa vimeharibu ndege 343 za Kiukraine, helikopta 183, ndege zisizo na rubani 2653, mifumo 396 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 7076 na magari mengine ya kivita pamoja na mfumo wa kurusha roketi nyingi 928 na mizinga 3678 na bunduki za kombora, magari maalum ya kijeshi 7568 tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Konashenkov anathibitisha ripoti hiyo. Wakati hayo yakiendelea, Victoria Serdyukova, kamishna wa haki za binadamu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, Jumatatu anasema majeraha kwenye miili ya wanajeshi wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic ambayo ilipokelewa kutoka Ukraine kwa kubadilishana inamaanisha waliteswa wakiwa hai. Anasema jamhuri imepokea mabaki ya makumi ya wanajeshi wa wanamgambo wa watu wa Lugansk katika kubadilishana hivi karibuni. Kulingana na Serdyukova, mashirika ya kimataifa yanafunika vitendo vya uhalifu vya Kiev rasmi dhidi ya wafungwa ambao vikosi vya usalama vya Ukraine vinawaumiza kwa kuwaua. Vikosi vya usalama vya Ukraine vinatumia vurugu dhidi ya wanajeshi wetu na mashirika ya kimataifa ambayo yanapaswa kufichua na kuizuia, alisema Serdyukova. Hapo awali mshauri mkuu wa Lugansk People's Republic Anna Soroka, ambaye pia ni mkuu wa kikosi kazi cha wakala wa kutafuta makaburi ya waathiriwa wa uvamizi wa Kiukraine, kitambulisho chao na ukumbusho wa kumbukumbu zao, alisema kuwa zaidi ya miili 10 iliyotambuliwa ya wanajeshi wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic ilirudishwa wakati wa mazungumzo mawili yaliyopita na Ukraine. Huko Lugansk People's Republic, Anna Soroka anasema kwamba takriban raia 2000 waliuawa na makombora ya Ukraine katika eneo la jiji la Severodonetsk la jamhuri hiyo tangu mzozo uanze kuongezeka mnamo Februari. Sasa huko Ukraine, mashambulizi ya makombora ambayo yameharibu asilimia 50 ya vifaa vya nishati ya Ukraine. Rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky anathibitisha hayo kwenye mazungumzo na Rais wa Marekani Joe Biden, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya kiongozi huyo wa Ukraine siku ya Jumatatu. Pia aliangazia usaidizi wa Marekani katika kurejesha gridi ya nishati ya Ukraine na alitumai kuwa wahusika wangeongeza ushirikiano kwenye wimbo huu. Kwa kuongezea, Zelensky alimtaka Biden kusaidia Kiev kuanzisha ulinzi wa anga. Biden hapo awali alisema kuwa alipiga simu kwa Zelensky akisisitiza kujitolea kutoa msaada wa kiuchumi, kibinadamu na usalama kwa Ukraine na kuiwajibisha Urusi. Lakini mambo ndivyo yalivyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov anasema anatazamia kuwa jeshi la nchi yake litaanzisha tena mashambulizi katika maeneo yaliyokamatwa na Urusi baada ya hali ya hewa kuboreka. Amesema kipindi hiki cha mpito kutoka mapukutiko kuelekea majira ya baridi sio muafaka kwa magari ya kivita yanayotumia magurudumu na ya minyororo. Hayo ameyabainisha Waziri Reznikov katika mazungumzo na mwenzake wa Sweden Paul Johnson katika mji wa kusini wa Ukraine wa Odessa. Anaongeza kuwa jeshi la Ukraine litasubiri hadi udongo utakapoimarika kuanzisha upya mashambulizi ya kuyakomboa maeneo yao kutoka Urusi. Mstari wa mbele wa vita hiyo haujabadilika kwa wiki kadhaa sasa. Nikikwambia Ukraine maeneo mengi yamenyang'anywa, hauwezi niamini, utasema ni propaganda. Haya, wacha mimi nitaendelea kukusogezea update zote zinazojiri. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.